Kwa majina ninaitwa Augustine Mwaimu Hiza. Mimi ni katibu mwenezi wa Chadema jimbo la Babati mjini, pia ni mwenyekiti wa Bazecha wilaya Babati. Kwanza napenda kuwasalimia kwa kauli mbiu ya chama chetu, no reforms no elections. No reform no elections.
Hapo.
Napenda kuzungumzia hili juu ya hamahama. Kwanza niwape pole wananchi ambao waliambiwa kutakuwa na kikao Makatanini kwenye hoteli, sijui hoteli gani kule, cha hawa G55. Kwa mkoa wa Manyara hakuna, ninaamini hakuna, na kama yupo huyo sio kiongozi, huyo ni mwanachama wa kawaida. Hata aletoa hiyo clip inawezekana ni mwanachama wa kawaida ambaye hajielewi, na ndio maana hakikufanyika, kwa sababu waandishi wa habari walikuwa wanatupigia simu kwamba hicho kikao kinafanyikia wapi. Jamani, niwaambie hakuna ofisi Manyara, hakuna ofisi ya Chauma, hakuna ofisi ya Chauma. Kwa nini tunafichana? Mwenyewe kasema akiitwa kwenye vikao anapewa hela anakula. Mzee Hashim Rungwe kasema hawezi kuacha hela. Lakini naambia kabisa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Manyara kiko salama.
Na hawa waliotangaza ni kina nani sasa?
Haijulikani nani kwenye ile klipu, lakini bado tunaendelea kutafuta tumjue ni nani na tumhoji yeye ametoa tangazo lile akiwa kama nani. Mimi niseme hivi, sisi chama kiko salama na tuko salama. Na hii hamahama niizungumzie hamahama. Nilikwisha sema hawa G55 ni chama kama chama kingine. Hakuna mtu aliyekwenda kufuatwa nyumbani kwake kwa lazima akaambiwa aingie Chadema. Ni maamuzi yao wenyewe. Baada ya kukosa nafasi, alikuwa nani? Salum Mwalimu alikuwa nani? Mgombea urais, nani?
Mwanza.
Mgombea mwenza wa Tundu Lissu. Nafikiri unanielewa vizuri. Alikuwa mgombea mwenza wa Tundu Lissu. Sasa ameanguka kule, hakuteuliwa, sababu zinajulikana. Kaka yangu na ndugu yangu Benson Kigaila namheshimu sana, ni mtu mmoja ambaye sijakosana naye, lakini naye kilichomwangusha anakijua. Wasitafute uchawi, wachawi ni wake zao. Nafikiri mnanielewa. Hao wengine wanafuata mkumbo, ndio maana wengine wanakwenda unakuta anarudi. Mimi nimpongeze Boni Yai, Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani Boni Yai, kwa mazungumzo aliyoyaongea kwa mtu mwenye akili timamu. Ninazungumzia tena kwa mtu mwenye akili timamu, waache kumsema Mbowe kwa sababu hajajitokeza hadharani. Kama kuna mtu anamsema Mbowe aache. Na hao G55 tunataka kujua kama wao wanasema kwa sababu ya timu Mbowe, mbona nani Boni Yai hana misukosuko? Mbona hasukumwi? Mbona hatukanwi? Nyinyi mna nini? Sio Boni Yai tu. Kuna mwingine, kuna dada mmoja juzi katoka, kachomoka tena, karudi Chadema. Walikuwa wanatembea na uongo. Ndugu zangu, siasa sio uongo. Hawa jamaa wanatafuta masilahi kupitia migongo ya watu. Na sasa tumesema hakuna kuondoka Chadema, tuko Chadema, na wakija huku hatuwezi kuwapokea japokuwa tunawajua. Wasifikirie kwamba ni masiara. Tuko serious. Na kama angekuwa ni wanaume kweli, wangefanya kule Makatanini hicho kikao. Unakujaje una mwenyeji? Mwenyeji mwenyewe unampata mtu ni mgongo ulimbo, mganga njaa.
Atakusaidia nini?
Kwani wangefanya mngechukua hatua gani?
Sisi tungejua na ningekueleza kwamba fulani nimemwona yuko pale na fulani nimemwona yuko pale. Nikwambia
Kuna hatua labda mmewatisha pengine?
hatua sisi hatuwezi kuwatisha, kwani si hiari yao. Hiari yao kuondoka kwenda chama chochote. Kama mtu anaamua kuondoka Tanzania kwenda kuishi Uganda, utamkataza? Si matakwa yake. Mtu anatoka kwenye Uislamu anaingia kwenye Ukristo, utamkataza? Si matakwa yake. Mtu anaamua kuchukua mke, kumwacha mke huyu anaoa mke huyu, utamkataza? Wewe umemnunua? Haiwezekani. Ni maamuzi yao na mimi naheshimu maamuzi yao.
Kikao kimetangazwa lakini hakijafanyika. Ni uoga au ni nini? Au Manyara kume tofauti na kwingine?
Yule naona alijaribu kudipu. Alijaribu kudipu. Mimi nifuatilia kwa karibu sana. Amejaribu kudipu.
Sasa mna.
Lakini mimi niseme kama ni mwanachama kawaida umetengeneza kitu kama kile, ninapenda kumwambia huyu ndugu yangu aliyefanya kitendo kama kile sio kizuri. Usitafute kutoka kwenye mitandao ya kijamii kuleta taharuki mahali. Hiyo nafasi haipo. Na pia niwaonye viongozi wanaopenda kuingia kwenye mitandao. Yaani kitu hakipo unazungumza kipo. Tusifanye siasa za uongo. Hizo sio siasa. Ni siasa za udanganyifu. Fanya, tokeza hadharani, mimi nimeondoka, tukushangilie, tukuage, uende zako salama huko unakoenda. Mbona mnaondoka kama wezi? Hivi mimi nikueleze kweli. Bahati nzuri unapofika kwenye somo la intelijensia lazima kuna mambo unayapata. Ninataka nikwambie hivi, Chaumma ni chama cha Hashimu Rungwe. Hashimu Rungwe, mzee yule ubwabwa, atokeze hadharani aseme mwenyekiti wa Chaumma mkoa wa Manyara ni nani, katibu wake mkuu mkoa wa Manyara ni nani, atokeze hadharani na atueleze ofisi yake iko wapi. Mzee Hashimu Rungwe utueleze, alikuwa hana wapenzi, hana wanachama. Sisi hatuwezi kumwogopa Hashimu Rungwe. Sio huyo tu, vyama vyote mimi ninaviheshimu, lakini siviogopi kwa sababu ninajua kupambana nao. Na kama kuna mtu anasema ana uwezo, aite press, tukae kwenye meza duara, tuongee siasa, kama hakutoka na madirishani. Mimi sio wa hivyo. Nasema bahati nzuri mimi napita maeneo mengi, ninakaa na watu wa aina tofauti tofauti, sitaki kuwasema. Chama chetu kwa mkoa wa Manyara kiko salama, vijana, wakina mama, wakina baba, chama chetu kiko salama. Mna shida, njooni hapa ofisini, tutaongea, tutaelezana. Msidanganywe na maneno ya uongo huko mitaani. Napenda kuwaeleza Watanzania kwamba sisi tuko salama, Babati tuko salama, tunangojea ratiba ya kanda ya kaskazini tuipate mapema ili tuweze kufanya maandalizi mapema kwa ajili ya kuwapokea viongozi wetu wa kitaifa watakaokuja kwenye mkoa wa Manyara. Watuletee ratiba mapema. Tunawaomba tuwapokee Manyara, tufanye mikutano ya no reform no election, tuangalie mwitikio, na wakisikia tangazo la no reform, Chadema anatangaza no reform no election, watu wajitokeze kwa wingi. Kuna vitu ambavyo hawavijui watakuja kutavisikia.